Chapride.
Kimbunga Freddy kilichoambatana na upepo mkali na mvua kubwa kimerejea kusini mwa Afrika na kuua watu takriban 70 nchini Malawi na Msumbiji, mamlaka zimeeleza. Kimbunga Freddy kinachoelekea kuwa dhoruba ya muda mrefu iliyovunja rekodi ya kudumu kilipiga sehemu ya kusini mwa Afrika mwishoni mwa wiki kwa mara ya pili ndani ya wiki chache na kurejea tena baada ya mara ya kwanza kupiga katika eneo hilo mwishoni mwa mwezi. Zaidi ya miili ya watu 60 ilipatikana wakati wa mchana katika eneo la kusini mwa Malawi ambako mvua kubwa ilisababisha mafuriko, kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu. Na nukuu kilichozungumzwa, watu 66 wamefariki nchini Malawi, 92 wamejeruhiwa na watu 16 hawajulikani walipo kutokana na kimbunga cha tropiki cha Freddy. Shirika la misaada ya kibinadamu ambalo linasaidia katika shughuli za uokoaji na utafutaji liliandika kwenye Twitter. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza hali ya hatari katika eneo la kusini mwa nchi hiyo baada ya kuelezea wasiwasi mkubwa kuhusu uharibifu uliosababishwa na kimbunga Freddy. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.